أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين ربي آمين. Tukiwa tunaendelea na durus za kitabu Riyadhus Salihin cha Imamu Nawawi rahimahullah, leo tupo katika hadithi ya 9, mlango wa kwanza, babu al-ikhlas wa ihdaru niyya, mlango wenye kuelezea ikhlas, kumpwekeshea Mwenyezi Mungu ibada pamoja na kuhudhurisha nia katika kile kile ambacho unakitenda. Hadithi yetu ya 9 leo inasimuliwa na sahaba Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari, ambaye jina lake hasa anaitwa Abu Musa Abdullah ibn Qais. Hilo ndio jina lake, Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Yeye alizaliwa mwaka ya 620 tangu kuzaliwa Nabii Isa mwaka Kristo, na akafariki mwaka ya 662 akiwa takriban miaka 62 au 63. Kabila lake maarufu ndo al-Ash'ari katika makabila ya Yaman, ambao ni miongoni mwa makabila ya Qahtan maarufu katika nchi ya Yaman. Alimuoa ndugu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtoto wa Al-Fadl ibn al-Abbas akiitwa Ummu Kulthum. Alipata watoto wengi, lakini wawili ndio maarufu waliojulikana, Al-Burda na Abu Bakar. Hawa ni katika watoto wake ambao alikuwa nao. Alisilimu mapema katika mji wa Makka na alihama katika hijra ya Habasha na hijra nyingine vile vile alikuwemo. Bali baada ya kusilimu Makka alirudi kwao Yaman akiwa ni mwalimu wa kufundisha watu Yaman dini ya Mwenyezi Mungu, na alishika nyadhifa tofauti. Alikuwa ni faqih, alim na ni mwanasiasa. Alikuwa ni amir, ni kiongozi. Alikuwa ni mtu mwenye hikma kubwa sana, mtu ambaye alikuwa na firasa, uoni wa kujua mambo. Alishiriki katika jihadi nyingi pamoja na Mtume wa Mwenyezi Mungu na kadhalika, pamoja na makhalifa waliokuja baada ya Mtume kufariki sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hususia, yani something very unique alichokuwa nacho bwana huyu ni kwamba alikuwa na sauti nzuri kuliko sahaba yoyote alipata kusikika katika kusoma Qur'an. Hii ndio ilikuwa sifa yake, mpaka Mtume wa Mwenyezi Mungu alimpa sifa akamwambia, laqad utita mizmaran min mazamiri Daud, wewe bwana umekuwa kinanda, yani sauti yako wewe ni kinanda katika vinanda vya Daudi, sauti yako wewe, akimaanisha ule uzuri wa sauti yake. Hata wakati alipotawala Muawiya akawa kiongozi, Abu Musa alifika katika mji wa Muawiya, kiongozi katika mji ule ndio kiongozi mkubwa. Abu Musa akafika, akatafuta pahala kakaa. Muawiya aliposikia Abu Musa yupo, alitoka usiku akenda katika nyumba ya Muawiya ya Abu Musa pembeni, akamsikiliza namna anavyosoma Qur'an. Kwa hiyo masahaba wengi walikuwa wakipenda kusikiliza Qur'an kutoka kwa bwana huyu. Bal Abu Musa an-Nahdi anasema kwamba ma sami'tu mizmaran mimi sikupata kusikia sauti nzuri kama zumari, wala tanburan wala sanjan ahsana, wala kitu chenye kuburudisha zaidi min sauti Abi Musa al-Ash'ari, kuliko sauti ya Abu Musa al-Ash'ari. Anasema in kana yusalli, alikuwa kama anasalisha, basi in kana yusalli bina, akiswalisha tunatamani asome Suratul Baqara ili ile raha tunaipata tunaipata tunaipata. Al-Baqara ina aya nyingi, sura kubwa, juzuu 2.5, aya ya 286. Basi kama atasoma ile sura ile, sisi tunatamani, tunakuwa tunastarehe nafsi zetu. Huyu ndugu zangu ndiye Abu Musa al-Ash'ari ambaye amesimulia maneno haya tunayosoma leo, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, kwa maana kwamba hadithi ya al-Imam Bukhari na kadhalika hadithi ya al-Imam Muslim. Twende katika hadithi yenyewe baada ya kumtaja kwa kifupi Abu Musa al-Ash'ari. Na alikuwa na hikma vile vile, alikuwa na hikma nyingi sana. Kuna wakati walikhtilafiana masahaba juu ya mtu atakoga kwa maji au anaweza mtu akajisafisha labda kwa mambo mengine hivi, ikawa hakuna anayejua. Akenda kwa mama wa Islam Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, akamwambia ya umma, ewe mama yetu, nimekuja na jambo nataka kukuuliza, lakini nastahi na una haya. Bibi Aisha akamwambia usione haya, katika mambo ya ilmu hakuna haya. Uliza. Akauliza, akajibiwa. Hikma aliyokuwa nayo, akikubali nani kamzidi, akikubali nani mwenziwe level yake, na akikubali nani alimzidi yeye. Na hii ndio hikma. Hikma ni mtu kufahamu makamo yako, ndio hikma. Maana ya hikma ni kwamba wad'u shay'in fi mahalihi, kukiweka kitu pahala pake, ndio hikma yenyewe. Kujua kama mimi nitakapokuwa kuna aliyenizidi, kuna wale kama mimi na kuna wengine, na mimi vile naweza kuwasaidia kitu. Hii ndio hikma ambayo Abu Musa alikuwa nayo, na haikumpa tabu kuishi na watu kwa sababu tayari alishajenga hikma kama hii. Twende katika hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, anasema kwamba aliulizwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam anir rajuli, juu ya mtu ambaye kwamba yuqatilu shajaa, yuqatilu shajaa, anapigana, yuqatilu shajaan ay yuqatilu bihubbi alqatli, mujarrad alqital, mtu anapigana anapenda kule kupigana tu yeye, yani hatafuti sababu yeye, ile mambo ya kuingia na mwilini kusokotana, yeye kwake ndo anaenjoy vile shajaa. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba ana hakika kwa nguvu zake, kwa uwezo wake atamshinda yule mtu mwingine, kwa hivyo atasifika kwa ushujaa. Ndo alikuwa hii, ndo mtu mwenye akili kama hii. Kwa hiyo Mtume aliulizwa, vipi mtu ambaye kwamba anapigana katika jihadi, lakini yeye nia yake yeye ni kwamba shujaa, anataka ushujaa, aonekane kwamba shujaa ni shujaa, mtu wa kwanza. Akaulizwa tena, wayuqatilu hamiyatan, na mtu ambaye anapigana kwa ushabiki, kwa ushabiki, kwa uzalendo, asabia, kwa ukabila, kabila letu sisi hatukubali, sisi ndo watu fulani, sisi labda ndo wana mapinduzi, sisi ndo watu wa mjini, sisi ndo watu wa kadha. Anapigana asabia, kitu fulani ambapo kimemganda moyoni kinamsukuma kule kupigana kwake, inaitwa hamiyatan. Katika Qur'ani Allah alitaja hamiyatal jahiliya, ule uzalendo na ile ardhi ya ujinga waliokuwa nao Makureishu mpaka hakuslimu. Kama babu yake Mtume sallam alikuwa na hili akashindwa kuslimu kwa sababu kwamba mimi watu watasema namfuata mjukuu wangu, itakuwa si jambo zuri. Sasa kitu kile kilikuwa ni kibaya sana. Kwa hiyo mtu wa pili, mtu ambaye kwa anapiga na hamia, hamiyatan ala qaumihi, hamiyatan ala qabila, kaumu yake, watu wake, au kabila yake, au mji, kama tulivyosema watu wa mjini, watu wa sehemu fulani hivi kama hivi. Hamiyatan li'ala asabiyatin, au kabila lake, kabila letu sisi tunajulikana wakali, wapigaji, hakadha. Huyu mtu wa pili. Mtu wa tatu, Mtume akaulizwa, wayuqatilu riyaan, anapigana mtu aonekane ye ni mtu wa masifa. Na watu kama hawa wapo wengi siku hizi, mtu anaitwa misifa na mwenyewe anaona raha hii, fulani misifa.
Shay'un ajib, jambo la ajabu, mtu kupenda asifike na sifa ya aibu, na wakati mwingine mtu ni Muislamu, lakini ndio ipo. Na ukiona hivi ni kwamba ujahili umeenea mno, foolishness, ule ujinga umeenea kiasi kwamba mtu anajisifu kwa ujinga. Taniweza wapi mimi? Yeye niwezi bwana, huu ni ujinga umemzidi yeye. Kama mjinga mimi mjinga mara mbili, astaghfirullah. Yeye anafanya hivi mtu. Kwa hiyo ni aibu, ni aibu sana. Kwa hiyo mtu wa tatu ria, alladhi yuqatil liyura makana, anapigana ili aonekane ile namna yake, watu wapate kumtaja, kumjua, na pengine kusema kama maneno ya siku hizi, fulani baba lao, fulani baba lao, nani kama fulani, nani kama fulani, atajwe. Na haya ni maradhi yameingia sasa hivi mpaka wanalipwa waimbaji wa nyimbo ili mtu apate fanyika, apate kutajwa, apate kutajwa. Na ndio maana mmoja katika mashekhe wangu mle, Mwenyezi Mungu amrehemu, Sheikh Suleiman Amran Kilebile aliandika mhadhara mzima Kiblateni pale ukatoka. Unwani ya mhadhara ilikuwa ni kurudi kwa ujinga katika ummati Muhammad sallam, rujui ljahiliya fi ummati Muhammad sallam, ilikuwa mada ni hii, na ikumbuka mpaka leo Sheikh Suleiman Amran Kilebile rahimahullah, Mungu amrehemu, amweke pahala pema, alitengeneza mada nzuri sana, kurudi kwa ujinga katika umma wetu. Miongoni mwa ujinga ni huu, mtu kusifika na sifa ujinga, misifa ala, namna gani aingia akilini. Tayib, huyu ni mtu wa tatu. Tumesema mtu wa kwanza shajaa, anataka kusifika na ushujaa. Mwingine hamia, ana ule uzalendo na ukabila umemjaa, na mwingine riaan, anapigana kwa ajili ya kutaka kujionyesha na sifa. Masahaba waliuliza makusudi kujua ayu dhalika fi sabilillah, katika hawa nani atakuwa katika njia ya Allah? Watu namna tatu eh? Masahaba waliuliza. Mtume Mwenyezi Mungu sallam akawajibu, fakala, akasema man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fahuwa fi sabilillah, yule ambaye atapigana si kwa sababu nyingine yote isipokuwa kalimatullah, anapigana kwa sababu ya la ilaha illa Allah, huyu ndo atakuwa juu, huyu ndo atakuwa fi sabilillah. Kwa maana kwamba walikuwepo wengi ambao walipigana katika ujinga, walipigana katika sifa, walipigana katika ushujaa, walipigana katika mambo chungu zima, ukabila, walipigana wengi, walikuwepo, wakauawa na wakaua, lakini hata siku moja hawatakwenda peponi, kwa sababu hawakumsafishia nia Allah, nia yao ilikuwa ndio nyingine. Na huku Allah anatuambia kama mtakumbuka, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, na hakuna amali kubwa inayojulikana kama jihadi. Sasa hiyo jihadi usipoisafishia nia, ukawa lako ni moja tu, tilka, Mwenyezi Mungu anasema tilka darul akhira, hiyo nyumba ya akhira, hiyo pepo, naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, tumeiweka maalum kwa wale ambao hawataki uongozi na ukubwa katika dunia hii, wanataka pepo, la ilaha illallah, hawatapata pepo. Ama wale ambao wana njia nyingi, basi hao hawataiona njia hiyo nyumba ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume Mwenyezi Mungu alijibu hakadha. Hapa tunapata faida moja kubwa sana. Vita vingi vinapigana katika ardhi hii sio vya jihadi, tanabah, sio vya nini? Jihadi. Watu wanapigania ardhi, watu wanapigania ukabila, watu wanapigania nini nini, watani, mji, watu hao wote hawapo katika sabili Allah, hawapo hata siku moja, hata siku moja, kwa sababu ile jihadi yenyewe nature yake ni qurbatun lillahi au ila Allah, ni njia ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Anaweza mtu akauliza, vipi kupigana mtu ad-difaa liajli difaa? Tutakutana na hadithi mbele, twende mbele taratibu. Mtume aliulizwa, amekuja mtu kwa lugha ya kisasa jambazi, Jaa rajulun liyakhudha mali, amekuja mtu kuchukua mali yangu, jambazi amekuja kutaka kuvamia dukani, wapi wapi wapi. Vipi hapa mimi ndo nitulie tu nikasema niseme mimi bana, sisi tumekatazwa kupigana bana. Wewe chukua uondoke. Usifanye, utakuwa bwege. Pambana naye, Mtume anasema pambana naye, na kama una bastola pige, kama una rungu pige, kama una panga pige, kama ni mtu wa mikono karati mpige. Ukimuua atakwenda motoni, akikuua utakwenda peponi. Twende katika hadithi ya mbele utafahamu zaidi. Wa an Abi Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala. Abi Bakra anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu alisema, idha iltaqa almuslimaini bisayfayhima, watakapokutana Waislamu wawili kwa silaha zao. Hapa imeandikwa saif kwa maana upanga, kwa sababu ndo silaha ya wakati huo, lakini kwa sasa hivi kwa sema kwa mashine gani, mmoja ana bastola, mwingine anayo, mmoja ana sijui kitu gani, silaha hujua wewe yote. Muhimu kwamba huyu anasema la ilaha illa Allah na yule anasema ni la ilaha illa Allah, wote ni Waislamu, wamekutana wanapigana. Basi Mtume hapa anakuambia falqatilu walmaktulu fi nnari, atakayeua kumuua wenziwe atakwenda motoni na atakayeuawa atakwenda motoni. Falqatilu, muuaji, walmaktulu, na aliyeuawa, fi nnar, Mtume akasema wanakwenda motoni. Hadithi muttafaqun alayhi, katika Bukhari namba 31, katika Muslim namba 2888. Waislamu wawili wakipigana, kila mmoja ana silaha yake, ataka kumuua mwenziwe. Tanabah, eh? Alafu urudi katika hali halisi ya ulimwengu sasa hivi, wanaingia watu wanaua ndugu zao Waislamu kwa sababu wanazosujua wao, hawa makhurafi, hawa si manani, hawa manani, wanamuua mtu. Mtu ambaye anasema la ilaha illa Allah anamuua. Ikiwa huyu aliyeuawa naye alikuwa katika vita, basi kama hadithi ya Mtume anavyosema kwamba wote wanakwenda motoni, wote wanakwenda motoni. Masahaba wakashangaa sana, wakasema ya Rasulullah, hadha alqatil, enyi mwa Mwenyezi Mungu, sisi tunafahamu huyu aliyeua anakwenda motoni, sisi tunafahamu hivi. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani imeshasema kwa kile aliyeua kumuua Muislamu ana adhabu tano, na kila adhabu inatosha kummaliza mtu. Rudi katika Surati Nisa aya namba 93, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman yaqtul mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, fajazauhu jahannam, atakayemuua muumini kwa makusudi malipo yake ni jahannam. Kwanza hiyo ya kwanza. Pili, khalidan fiha, atakaa humo milele, hakuna parole, hakuna kutoka. Akitiwa motoni habari imekwisha. Ya pili, wa ghadhiba Allahu alayhi. Tatu, ataishi katika jahannam hali ya kuwa Mungu kamkasirikia. Mwenyezi Mungu kafanya nini? Kamkasirikia. Nne, walaanahu, Allah kamlaani. Nini maana laana? Al-la'n huwa tardu min rahmatillah. Laana ni mtu kutolewa kabisa katika huruma za Mwenyezi Mungu, kwa sababu inawezekana pakatokea parole, pakatokea msamaha, jamani, waliofanya kadha kadha wasamehewe, huyu hayumo, moja kwa moja katolewa kabisa. Kuna dua za Waislamu, rabbana ighfir lana wa liikhwanina kadha kadha, hayumo. Kuna dua wewe utakapofanya jitu lililoua Muislamu mwenzio kwa makusudi, alafu likafa mpaka lisilete toba, hakuna namna nyingine. Tumesema adhabu ziko tano. Ya kwanza Jahannam, pili atakaa huko milele, tatu Allah kamghadhibikia, nne analala Mwenyezi Mungu, na tano wa aadda lahu adhaban adhima, Mwenyezi Mungu amemuandalia adhabu kubwa, adhaban adhima. Mwenyezi Mungu amemuandalia Fikiria kuna jela watu wanatiwa mle, wanapigwa pamoja, wanalala pahala pabaya, wanakojoliana, wanafanya mambo chungu zima, alafu kuna mtu mpaka yule mkubwa wa jela kamkamia kwamba huyu atanitambua. Huyu mtu ataishi vipi? Huyu atakuwa na maisha mabaya sana. Sasa ikiwa Mungu kamuandalia pahala pabaya mtu huyu anayemua Muislamu mwenziwe. Kwa hiyo hili masahaba walikuwa wanalijua, ndio maana wakasema ya Rasulullah, hadha alqatil, aliuwa tunajua, fama balu almaqtul. Sasa ya Rasulullah, vipi huyu aliouawa? Yes, kauawa, kosa lake nini? Mtume sallallahu akajibu akasema nini? Innahu kana harisan ala qatli akhihi, kwa sababu huyu naye alikuwa katika pinga pinga la kutaka kummaliza mwenziwe, bahati mbaya tu kawahiwa yeye. Si tunaelewana hapa? Tunaelewana hapa? Tunapata lile swala la mtu aliouliza kwamba shekhe, kama ilivyokuwa mtu anaweza kuingia peponi kwa nia. Kwa nini mtu anaingia peponi kwa nia? Tumesema katika hadithi chungu zima zilizopita, kwa nia. Je, mtu anaweza kwenda motoni kwa nia? Jambo halajifanya? Jawabu ndiyo. Nia gani? Nia kuwa. Tumeelewana? Waislamu wawili au watu wawili wakapigana, kila mmoja anataka amuue mwenziwe, bila shaka mmoja atauawa, atawahiwa. Huyu aliyewahiwa alikuwa na nia gani naye? Mbona hamuongei jamani? Alikuwa na nia gani? Ya kuua mwenziwe. Kwa hiyo yeye kwa motoni hakuua, lakini kwa nia yake anataka kuua. Umeelewana? Jawabu hilo, kwa nia yake unataka nini? Nia yake ni kutaka kummaliza mwenziwe. Sasa ndugu zangu, kulli billah, yani let's be serious. Rudisha fikra hizi katika jihadi zinazoendelea sasa hivi ulimwenguni. Rudisha fikra hizi ukuje katika makundi ambayo yanajinasibisha kwa nini? Kwa jihadi, halafu yanavamia katika miji ya Waislamu wenzao, wanapiga, wanaua, halafu wanasema ni jihadi. Al-Houthi wanaingia katika vijiji vya Yaman, wanapiga, wanaua watu, alafu wanarudi kwa tumpiga nini? Jihadi. Hakuna jihadi, ni watu wanaua tu, ni watu wanafanya nini? Wanaua Waislamu wenzao, na anayeua Muislamu mwenziwe habari imekwisha kwake, kwake habari imekwisha. Sasa vipi yule ambaye kauawa katika namna ya kudifendi mali yake, yuko nyumbani kwake na watoto wake na mke wake, kaja au wamekuja majambazi wamevamia, piga piga kikiri kikiri kuna huku, bahati yeye akauawa, lakini yeye alikuwa anataka kumuua yule. Si mnanifahamu hapa? Maana tumesema kwamba aliyeua na aliyeuawa wote motoni, lakini huyu jamaa amemvamia, naye alikuwa katika motion ya kumaliza mtu. Hapana, huyu anakwenda peponi. Tumesema katika hadithi, man kutila duna malihi fahuwa shahidi, atakayeuawa katika kutetea mali yake huyo ni shahidi. Usikubali kufa kama kuku kabisa, usikubali kufa kama kuku. Mwanamme pambana, ukiwawahi fabiha wa neema, wakikuwahi peponi, umekufa kifo cha shahidi, unatetea mali yako. Waman kutila duna ahlihi, na atakayeuawa hali ya kuwa anatetea ahli zake, watoto wake wasinajisiwe, mkewe asichukuliwe, mama yake asiuawe, Mtume akasema fahuwa shahid, huyo ni shahidi. Huna mali yote, wamekuja washenzi tu, watakuja kufanya mambo ya uchafu. Pigana, pambana. Hakuna kwamba unajua sisi Waislamu basi tena hapa tena, Mungu atatuhukumia bana, wache wamchukue. We bwege we bwege, wala humfuati Mtume. Unajua, usipojua mambo unaharibu mambo kwa kudhani kuwa unatengeneza mambo. Narudia tena, usipojua mambo unaharibu mambo kwa kudhani kuwa unatengeneza mambo. Leo tumesali magharibi, Sheikh kaswalisha hapa, hafidhahullah, Sheikh Hamid Jom. Tumeswali pale, baada ya swala tu tumetoa salamu, naona mtu mmoja maskini, Mungu amuongoze yeye na sisi, katika wale ambao kavaa kanzu yake fupi mpaka katika magoti, Baada ya salamu ukainuka, kanyakua ile takbiri ya kunyakua ile. Unajua takbiri ya kunyakua eh? Allahu Akbar. Kama karati bana. Vipi mtu wa sunna? Hapana ndugu zangu, sunna baada ya swala, Allahumma anta salam wa minka salam, sio eh? Allahumma inna la dhikrika wa shukrika, subhanaka allahumma hamna, subhanallah subhanallah alhamdulillah. Ukizimaliza hizi ndio sasa uje unyakue. Hiyo ndo sunna. Tumeelewana eh? Anaweza kudhani mtu anajua mambo, kumbe hajui mambo na anaharibu mambo. Tumeelewana eh? Ama umeambiwa kulu washrabu, kuleni na mnywe, au ukasema ah, bwana mimi nina kiu sana bwana, ukaenda piga chupa zima la maji, alafu utaweza kula. Mpango ushauharibu, mpango ushauharibu. Umeambiwa kula kwanza. Tumeelewana? Na mara nyingi ukirukia kitendo cha pili, cha kwanza kinapoteza maana yake, cha kwanza kinapoteza maana yake, na ile tashwishi na hamu na kile kinapotea. Tayib, twende mbele. Tayib, hapa tuzingatie kitu kimoja kwamba wakati wa masahaba kulitokea ikhtilafu na misunderstanding, suu tafahum baina yao, wakapigana na wakauana. Lakini madhhebu ya Ahli Sunna wal Jamaa msingi ni kwamba wamajara baina sahaba nasqutu, yaliyopita baina ya wanafunzi wa Mtume sallu ala nabi, sisi hatuwezi kuwa na ilmu kubwa ya kuwashinda wao. Aya tunayosoma wao ndio waliotuandikia. Tumeelewana eh? Wa madhhabu sunna jamaa ni kufanya nini? Ihsanu dhanni bihim, ni kuwa na dhana njema kwao. Walimsaku amma shajar bainahum, na kunyamaza kimya kati yaliyopita baina yao. Watawili qitalahum, na kuanza kutafuta tawili nani kakosea. Hapana, kwa sababu wao walitumia jitihada katika kuyafahamu haya maneno ya Mtume, walitumia nini? Jitihada. Na mwenye kujitahidi mambo mawili, anaweza akapata na anaweza akakosa. Akipata anapata ujira mara mbili. Ujira mara ngapi? Mara mbili. Na akikosa pia anapata ujira mara mbili. Tumeelewana? Kwa hivyo wale masahaba walikuwa chini ya Mtume, wakamfahamu Mtume wa Mwenyezi Mungu, wakaelewa, wakaishi naye. Lakini kuna mambo ilibidi wafanye jitihada zao binafsi kuweza kuelewa, na kuna baadhi yao mpaka wamekufa wameshindwa kutambua upande wa haki, wakatanazal kwamba mimi siingii upande huu wala siingii upande huu, mimi niko mbali. Sasa utakuja wewe Maalim Juma karne ya 14 uje ufahamu masahaba, ikiwa wao wenyewe walioishi pamoja wameshindwa kufahamu, watu waliohifadhi Qur'ani, watu walioishi na Mtume. Unajua jambo lazima tujue kitu kimoja muhimu kutambua, hawa masahaba hawakuja kibahati bahati, lakini Mwenyezi Mungu aliwachagua katika wanadamu watu maalum wenye akili kali kuliko wote, akawateua kwamba hawa watakuwa masahaba wa mtume wangu. Sijui mnaelewa hapa? Tumeelewana? Sio watu ambao wamekuja kibahati bahati, kama labda kuna bahati nasibu, jamani, watu 10 hapo tokeni nje, nyewe mtoka masahaba. Hakuna kitu kama hicho. Lakini ni watu Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake kawatazama, akawachagua. Wewe Abubakar, wewe Ali, wewe Talha, wewe Saadi, Abu Ubaida, Amir, Abdurrahmani, nyinyi mtakuwa ndio masahaba wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nyinyi ninakuchagueni, mtazaliwa katika kipindi ambacho mtume atakuwa hai, mtakuwa naye pamoja nyinyi. Tunaelewana eh? Kwa hivyo sio watu hivi hivi tu kama tunavyochagua na sisi. Sisi tunachaguana kwa kujuana, tumeelewana eh? Kwa kusoma pamoja, kwa kuishi pamoja, kwa kutambua, tunachaguana hivi.
Lakini Mwenyezi Mungu anajua kila kitu, hata siku moja Mwenyezi Mungu hakosei. Tena anajisifu, ala ya'lam man khalaqa, asijua kati yeye ndo aliumba, wa huwa al-latif, wa huwa al-latif al-khabir, hali ya kuwa mpole tena ana habari kila kitu, lazima ajue Mwenyezi Mungu. Wanadamu mara ngapi tunachaguana sisi, alafu mpaka wanafika kusema bwana nyie fulani chaguo la Mungu, tunasema hivi baada ya uchaguzi, lakini baada ya muda kwamba tumejuta, katutenda bwana, hatukujua, katuzunguka, kenda kinyume na sisi, kenda kinyume. Tunasema hivi, sio wanadamu. Kwa Mungu hakuna ajwad, kwa Mungu hakuna ajwad, kwa sababu anajua fika kile ambacho anakifanya Mwenyezi Mungu. Twende hadithi ya tatu. Wan Abi Hurairah radhiallahu anhu. Sasa tunakutana na kidume hicho Abu Hurairah, tunamjua eh? Tumesoma mambo yake habari katika wiki iliyopita. Anasema Abu Hurairah katika maneno ya Mwenyezi Mungu, salatu rajuli, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, sala ya mtu fi jamaa, katika jamaa, kwa maana ni msikitini hapo, tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa ishirina daraja. Ataposwali mtu jamaa, sala yake inazidi mara 25, zaidi ya 25 thawabu. Na hatujui sisi thawabu moja inakuwa kama vipi, pengine thawabu moja kama msikiti ujumba kama hivi. Kwa hiyo sala mtu akisali msikitini mara 25 zaidi ya mtu akisali wapi? Nyumbani. Tumeelewana eh? Hatujui ukubwa wa thawabu hizo, mwenyewe Allah ndo anajua, lakini itakavyokuwa mara zaidi ya 25. Wadhalika, na hayo yanakuwa anna ahadahum idha tawaddaa, mmoja wao atapotia udhu, fa ahsana alwudu, akatia udhu vizuri, thumma ata almasjida, kisha akatoka nyumbani kwake anakuja msikitini, la yuridu illa sala, hakuna anachokifuata isipokuwa nini? Sala. Mtume anaona mbali, alijua kwamba kuna watu watakuja misikitini si kwa ajili ya sala. Si mara ngapi tunatoka hapa sisi, unakwenda wapi? Anakwenda Kitumbini nini? Kuna harusi, ndio kile kilichopeleka kule harusi. Unakwenda wapi? Anakwenda Manyema, kuna khitma, ndio kilichompeleka kule. Na nitaswali, lakini ile cha kutoka hapa mpaka kule ni nini? Ni khitma, ni harusi, ni maziko. Lakini ikiwa mtu hakuna kinachomtoa, katoka hapa sasa, nakwenda wapi? Nakwenda Kitumbini nini? Nakwenda kuswalisha. Oh, huyu sasa, huyu ndo mtume ambaye anamtaja, la yanhazuhu illa sala. Basi mtu kama huyu lam yakhtu khutwatan, hatapiga hatua moja, illa rufia lahu biha daraja, isipokuwa Allah jalla waala anamnyanyua daraja, daraja kwenda peponi eh? Wa hutta anhu biha khatia, na anamfutia makosa yake, hata yadkhula almasjida, anatoka hapa mguu mosi mguu pili, anaenda Kitumbini. Basi kila hatua mambo mawili yanatendeka, ananyanyua daraja, anafutiwa dhambi mpaka afike Kitumbini, anaingia Kitumbi msikitini, keshafutiwa kila hatua daraja. Jambo ambalo mtu angelipata kakaa hapa tata tasbihi yake astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Tumeelewana eh? Yeye anafutiwa kule kutembea kwake tu. Fa idha dakhala almasjida, sasa akiingia msikitini, kana sala ma kanat as-salatu hiya allati tahbisu, kana fi sala, anakuwa tayari yumo ndani ya sala. Akiingia msikitini yumo ndani ya sala, kipindi kitakachokuwa sala ndiyo imemfunga mle msikitini. Kakaa vipi shekhe? Nasubiri isha. Subhanallah, huyu kamaliza magharibi, kakaa anasubiri isha, tangu magharibi anahesabika yuko ndani ya sala mpaka isha. Si mnanielewa hapa? Kuingia kwake katika sala si kule imamu akasema Allahu akbar, kule yeye maendeleo tu. Sala kaingia tangu magharibi alipoingia msikitini pale, anahesabika yumo ndani ya sala muda atakapokuwa anasubiri sala.
Wal malaika, sio hayo tu, wal malaika, na malaika yusalluna ala ahadikum. Naam, fa idha dakhala masjida kana bisalati ma kana salatu hiya allati tahbisuhu. Sina nimesema kwamba muda utakuwa sala ambayo ndio imemzuia pale, tahbisuhu imemzuia, imemfunga, kama neno la Kiswahili mahabusu, mfungwa, tahbisuhu, sala ndio imemfunga msikitini. Wal malaika, na malaika yusalluna ala ahadikum, wanamwombea dua mmoja wenu. Asijakadhani mtu saluna wanamsalia sala maiti, wanamwombea dua. Maadama fi majlisi, muda utakapokuwa kadumu katika pahala pake aliposwali, alladhi salla fihi. Unaona hikma nyingine hiyo, mtu akimaliza kuswali asikurupuke tu akaondoka. Muda utakapokuwa yuko pale pale katulia, malaika wanamwombea dua, wanasema nini? Yaquluna Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, e Mwenyezi Mungu mrehemu mtu huyu, e Mwenyezi Mungu msamehe mtu huyu, e Mwenyezi Mungu pokea toba mtu huyu. Ma lam yu'dhi fihi, muda utakapokuwa hakuleta maudhi. Ma lam yuhdith fihi, muda utakapokuwa hajatokwa na wivu, kabakia kakaa. Sasa wewe, tunapata tabu maimamu wanapokuja watu na shida zao. Shekhe, mimi nimekuja nimeharibikiwa, kuna kitu kadha kadha kadha, naomba uniombee dua, naomba uniombee dua. Basi shekhe atasema inshallah tutakuombea dua. Jamani, kuna ndugu yetu ana kitu kadha kadha, tunamwombea dua sisi. Kumbe huyu angejua simple tu, angesubiri magharibi kisha akakaa pale pale katulie. Vipi? Malaika wanaoniambia dua huko, ndio nawasubiria wamalize mpaka isha. Si mnaelewa? Sijui. Na kuna misikiti mingine, sisi msikiti huu, lakini kuna misikiti mingine ukienda kwa imamu unasemaje, Sheikh? Ah, nimekuja bana, mamangu mgonjwa, naomba dua kula tatu. Unaulizwa, unataka dua? Eh, nataka dua. Ah, unataka dua? Eh, nataka dua. Ah, eleza unataka dua. Sasa wewe kama bwege ndio ufahamu. Unataka dua, unataka dua. Imamu hasemi maneno mengi. Unataka dua? Ah, okay. Nataka dua. Basi. Lakini ni makosa yetu wakati mwingine tutakuwa maimamu tuwaone kabla hawajafanya mambo ya ajabu ajabu. Tumeelewana? Mtume Mwenyezi Mungu aliambiwa khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Lakini haya ni kwa Mtume, chukua zaka zao na uombee dua. Sasa imam basi jamani, anakuja hapa na nauli yake na kila kitu, akitoka hapa ashindwa hata anasubiri dadala, ashindwa kununua juisi. Taka mumuone, msipomuone imam sasa ndio hapo inapokuwa sasa unataka dua. Allahu akbar, Allahu akbar. Ehe, hadithi hii ilikuja katika mapokezi mengine kwamba anayesali jamaa anapata zaidi 27 daraja, daraja 27. Hapa tumesoma daraja 25, eh? Kuna hadithi nyingine mapokezi mengine 80 daraja 27. Inawezekana Mtume Mwenyezi Mungu alisema maneno haya katika kipindi fulani na wakati mwingine akasema kwamba 27 kwa sababu ya hali iliyokuwepo, au inawezekana kwamba hapo mwanzo ilikuwa 25 baadaye ikazidishwa ikawa 27. Yote yanawezekana, wala hakuna tanakud wala nini. Tumeelewana eh? Kwa hiyo tunajifundisha kitu kubwa ni kwamba jamani, tunapotoka majumbani tunuie kuja msikitini. Ukiwa na nia hii tayari umo ndani ya ibada. Ukidondoka chini, malaika wako pamoja na wewe Sheikh, wanakuombea dua. Na malaika ni malaika, malaika ni malaika. Midomo yetu sema imamu, wakati mwingine tunakosea, tunamsema mtu, tunamsengenya mtu, tunamtukana mtu. Midomo ya maimamu nao si midomo maasum, lakini midomo ya malaika maasum. Malaika hata siku moja hawajapata kutamka neno la kumuudhi Mwenyezi Mungu. Midomo ile imeumbwa kwa sababu ya kumsabihi Allah na kufanya ibada, hakuna jingine.
Unaonaje wakuombea dua watu kama viumbe kama wale, viumbe ambao Allah jalla waala amewasifu, la yaasuna Allaha ma amarahum, hawaendi kinyume na jambo ambalo Allah amewaandalia, lakini wayafaluna ma yu'marun, kazi yao ni kutenda yeye tu walioamrishwa. Basi hii ndugu zangu, tusikose fadhila, tusikose fadhila. Tia udhu nyumbani, utie nia, uje msikitini. Na kama huna jambo la umuhimu msikitini usitoke, bakia kwa kujua yakini. Mtume kasema mimi nikibakia hapa huku kuna viumbe vinaniombea dua, hicho ndio ninachotaka mimi. Lakini wallah, wengi tukimaliza salamu kama tulivyosema hapa, mtu anachomoka anakwenda kaa barazani, anakwenda kaa sijui katika kahawa, anakwenda kaa katika madude gani madude gani, anaharibu kile habari zake zote, sengenya watu, sengenya watu, anazungumza mambo ya mpira, mambo ya mpira, khalas. Leo nimeona clip moja, mtu mmoja akanionyesha asubuhi, watu wa timu fulani ya mpira wamekaa katika ile klabu yao, yule si ndo mwenyekiti nani, akasema jamani, jana Yesu asifiwe, semeni amin. Watu wote amin. Waislamu wale maskini, inna lillahi inna ilaihi rajiun. Waislamu maskini, lakini shetani kawazonga hata hawajitambui, wamo katika mchaka mchaka, wamezama deep ndani kabisa, kama saa 9 katika disco lile linapigwa din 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 pale, tena usitafute mtu kumtafuta, subhanallah, astaghfirullah, hakuna pale tena. Yesu asifiwe, sema watu vipi? Huku unasema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa hakuzaliwa. Huku unasema Yesu asifiwe. Yesu nani? Yesu mwana wa Mungu, wanasema wenyewe. Kwa hivyo huku unamkubali Mungu hajazaa hajazaliwa, huku unakubali mtu kuna mtoto wa Mungu. Wewe kwa hakika unatakiwa utoe shahada upya, si mimi. Allah anasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, wamekufuru wale waliosema Mungu kadhalika katika sehemu tatu, Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, wameangamia. Na wewe ndio ushaingia tunaposema kwamba yeye asifiwe, ushaingia. Laqad kafara, wamekufuru. Tahadharini jamani, tahadharini sana. Mtume akasema katika hadithi, huenda mtu akatamka neno moja tu likamzamisha katika jahannam miaka 70. Ile miaka 70 anakwenda dipu chini. Hapa kikianguka kitu hata dakika 2 hakifiki. Ukiweka simu juu, ukiweka chini, hata dakika haifiki, pop inaanguka. Sasa huyu mtu anatoka katika jahannam anakwenda chini miaka 70 hajafika katika ile dipu, anakwenda chini kwa kutamka neno moja tu. Je, unadhani neno lenyewe si ndio kama hilo? Mwenyezi Mungu atuhifadhi.